Naam, uhali gani mwanamichezo popote pale ulipo, karibu tuzungumze michezo. Niko hapa kwenye Sports Gear sambamba kabisa na wachambuzi kama ilivyo kawaida, Abdul Mshindo Mkeenge sambamba na Juma Shabani Kwadalama. Mimi naitwa Dada B Betha Mswaga. Mmeamka vizuri?
Tuko fresh.
Safi, kwema.
Jumatatu mmeionaje?
Ni Jumatatu nzuri.
Jumatatu nzuri.
Jumatatu ni kama imechangamka leo eh?
Unaipimaje?
Eh?
Unaipimaje?
Naipima kwa vitu vingi,
Ni mapema sana
Kama
kwa hali ya hewa eh?
kusema hivyo.
Tunapopita pita mitaani, barabarani, kwenye vijiwe, mitandaoni, unaona kabisa hii ya leo imekuwa tofauti sana.
Hiko nachokisema ni mapema sana kwa sababu ndo kwanza asubuhi, hata saa 4 haijafika.
Na nyota njema inaonekana asubuhi, haionekani kuanzia saa 6.
Ala, kumbe nilikuwa sijui.
Ulikuwa hujui au unafanya kusudi?
Mimi kitu pekee ambacho nimekipenda, si ndio? Kwenye mitandao pamechangamka.
Ah, vibaya mno kaka.
Yes, lakini asubuhi kila mtu unayepishana naye ana yake.
Yaani uwe makini kweli kweli.
Umeelewa? Miongoni mwa
Unaweza ukapishana na mtu akakutia hata kibao.
vitu ambavyo vimenichekesha kusikia kauli kwamba huyu sio kocha. Kocha mkuu yupo.
Huyu meneja. Basi sawa, tunakwenda kuiangazia kimichezo zaidi, lakini kubwa zaidi nikwambie, tumia nafasi hii ambapo mechi bado zinaendelea kurindima kunako viwanja mbalimbali vya kimichezo. Leo Manchester United atakuwa anacheza, basi tumia mchezo huo kuweza kujipatia fursa ya kuweza kumiliki gari aina ya Toyota IST. Ujanja ni nini? Ni kwenda kujisajili kupitia tovuti ya www.pmbet.co.tz. Lakini pia wewe mwenye simu ndogo unao nafasi ya kubashiri mchezo huo kwa kubonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Jana kunako dimba la Benjamin Mkapa, kwa Mkapa hatoki mtu, mambo ni kama amekwenda tofauti. Nilikuwa na Mkeenge uwanjani pale, lakini hakumaliza mechi.
Na kichofani simalize mechi jana. Kuna simu nilikuwa nimepigiwa pale.
Ulikuwa unawahi mashabiki.
Ah, ya dharura eh?
Simu ambayo ilikuwa inanihitaji mimi, na kutoka pale nilipokuwa katika uwanja Benjamin Mkapa kwenda ambapo nilikuwa nimepigiwa simu palikuwa ni karibu, na ilikuwa ni emergency ambayo ilikuwa inanihitaji. Kwa hiyo sikuona sababu ya kuendelea kuangalia mpira wakati natakiwa naye Temeke hospitali.
Ah, ni kweli. Na yeye.
Kuna mtu alikuwa amepata ajali ya bodaboda, rafiki yangu, kwa hiyo ndo nimekaa nimeenda pale.
Sawa sawa.
Na uzuri wakati unatoka matokeo yalikuwa ni bila bila.
Yes, kwa hiyo
Tuliweke sawa hili.
isionekane kama yes.
Isionekane kwa picha nyingine.
Kwamba wakati unatoka ilikuwa tayari mzani mmoja umeelemea.
Juma, hebu tuzungumze michezo kwenye kile ambacho kilitokea pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Niliona mechi dakika 90. Kwanza tuanzie kwenye kikosi, alafu baadaye tutakuja kuiangazia aina ya uchezaji. Tuanze kwenye kikosi alichoanza nacho meneja Pantev, ambaye sasa hivi hasomeki kama kocha, ni meneja Pantev. Pantev nini alikitazama kwenye mchezo mpaka akaamua kuanza na viungo na mabeki bila kuanza na namba 9 yoyote kwenye mchezo huo
Baada ya mechi niliweza kusikiliza moja kati ya interview ambayo alifanyiwa Pantev, akasema kwamba ni moja kati ya falsafa ambayo wao wako nayo, na nilivyoisikiliza mara ya kwanza, mara ya pili, nilichokigundua kwamba mwalimu hii ndo falsafa yake ya kutumia mshambuliaji, kwa maana anapenda kuwa anatumia force number 9. Cha kwanza anachokiamini katika upande huo mfumo ni kuwa na umiliki mkubwa wa mpira kwa baadhi ya maeneo mengi ya uwanjani, na anasema walifanikiwa kwa kipindi cha kwanza kuweza kuwa na umiliki mkubwa wa mpira kuliko mpinzani, na alizungumza akasema pia walitengeneza nafasi tatu ambazo wachezaji walishindwa kuweza kuziconvert na kuwa magoli zaidi.
wa mpira?
Kwa hiyo ukiangalia katika engo hiyo bado mwalimu ana imani na falsafa yake ya kutumia force number 9. Ukiangalia na chance ambazo Simba walizokuwa wamezitengeneza, kuna moja ilikuwa ni chance ya Morris Abraham, chance nyingine ilikuwa ni ya Elie Mpanzu. Sasa unaangalia kwenye nyakati sasa za hawa wachezaji, kwa sababu huwa tunaamini mchezaji mkubwa huwa hahitaji moment nyingi zaidi za nafasi ambazo anazipata kwenye upande wa mechi kubwa. Mchezaji anaweza akapata moment moja ama nusu nafasi na akaiamua kuwa goli, lakini ilikuwa tofauti kwa wachezaji kama kina Elie Mpanzu pamoja na Morris Abraham. Kwa hiyo katika muktadha huo unaona kabisa kwamba mwalimu piga wagaragaza atastiki kwenye falsafa yake hiyo ya kuamini kwamba tukicheza na force number 9 tutakuwa tuna umiliki mkubwa wa mpira.
Morris,
Either labda aje abadilike kutokana na namna ambavyo pressure ambayo atakao kuwa anaipata kutoka upande wa mashabiki, lakini unatumia force number 9 wa aina gani?
mashabiki.
Of course unaweza ukamtumia Elie Mpanzu ambaye ukimwangalia Elie Mpanzu wa msimu uliopita alikuwa anatengeneza nafasi na ana score pia. Asubuhi wakati tunaingia ofisini nilikuwa naongea na Mkenge, akawa ananiambia kitu kimoja, kutumia false number 9 sio dhambi, lakini unaweza ukatumia false number 9 ambaye pia mwenye uwezo mzuri wa kufanyaje, wa kufunga.
Kwa kuamua mechi.
Ukiangalia kwenye baadhi ya timu ambazo tumeziona zikitumia false number 9 na bado zilikuwa zinapata matokeo. Kwa mfano Bobby Firmino kipindi cha Liverpool, yes, walikuwa wananufaika zaidi kina Sadio Mane pamoja na Mohamed Salah.
Bobby. Spain Fabregas.
Spain pia Fabregas. Ukiangalia Eden Hazard akiwa na Chelsea, Yanga pia tumeiona pia ikimtumia false number 9 kwa maana ya Stefan Aziz Ki.
Azizi.
Msimu ule pia hata Faisal Salum naye pia alikuwa anatumika kama false number 9, lakini unaona kwamba ana uwezo mzuri wa kutengeneza nafasi, lakini pia ana uwezo mzuri wa kufanyaje, wa kufunga.
Yeah.
Unapomtumia mchezaji kama Joshua Mutale ambaye pia performance yake ya kufunga kwa msimu anaweza akamaliza labda kafunga goli 5, goli 4, kitu ambacho kinakuwa ni kigumu zaidi kwa mchezaji kuweza kutimiza hayo majukumu.
Sawa sawa. Kwako Abdul Mkenge, hii imekaaje? Niliona watu walikuwa wanalalamika pale pale uwanjani kwamba mwalimu ni mbinu ameishiwa, falsafa yake imekataa kuclink kwenye mechi kama hizi za kimataifa, kwamba timu imekwama. Unamtoa Morris Abraham, unamuingiza Ladack Chasambi ambaye huku nje una mtu kama Selemani Mwalimu. Pengine mwalimu alipaswa zaidi kuangalia uhitaji wa mechi kuliko falsafa anayoitumia manager tuseme.
Kwanza sio mwalimu. Kwanza sio mwalimu. So afai.
How?
Betha, ngoja nikwambie kitu. Simba imecheza michezo mitatu ya kimataifa katika uwanja Benjamin Mkapa ya nyumbani. Of course mchezo mmoja huwezi kucount kwa sababu yeye hakuwa sehemu ya benchi la ufundi. Yeye ndio timu yake ilikuwa imekuja Gaborone kucheza dhidi ya Simba. Huu kocha akiwa bwana
Matola.
Matola na Matola hakuwepo. Matola alishia tu Bunju kwa sababu Matola alipata kadi nyekundu.
Alipata kadi.
Yes, alisimamia timu alikuwa ni bwana nani yule? Morocco, aliyewahi kuwa kocha timu ya taifa.
Hemedi Morocco.
Morocco ndo alisimamia timu, timu ikapata sare ya bila kufungana. Lakini mechi ya pili ilikuwa dhidi ya wale Nsingizini, akiwepo yeye bwana manager. Timu ikapata sare ya bila kufungana.
Bila kufungana.
Sare ya tatu ama nasema mechi ya tatu amecheza bila kupata bao ilikuwa ni jana. Betha, mimi nakumbuka tuko wote tunaangalia mechi ya Nsingizini dhidi ya Simba. Nilikuja nyumbani kwako na bado kuona lineup nini ambacho nilikuwa nimekwambia. Of course, lakini kwangu mimi naweza kusema ni kama ilikuwa ni fluke Simba kushinda goli 3. Ikaja katika mchezo wa marudiano ambao wakati kila mmoja akiamini Simba labda inaenda kupata namba kubwa ya ushindi ama mabao mengi, isivyo bahati akapanga lineup ambao kama ambao amepanga jana,
Imetofautiana kidogo tu.
kama tofauti kwa basi ni sehemu ndogo sana, ambapo lakini ukiwa unafuatilia mpira nilikuwa naambia Juma asubuhi, ratiba ya Simba ilikuwa imebana sana, kwa sababu Simba ilikuwa Jumamosi ndio ilikuwa anacheza ile Nsingizini, mechi ilikuwa Jumapili. Jumatano Simba ilikuwa na mechi ya Hassan Mwinyi, hapo kuna kusafiri na kuna kufanya mazoezi.
Mechi waliisogeza kwa sababu Jumatano ilikuwa tarehe 29, siku ya uchaguzi ikawa Alhamis.
Mechi kapelekwa Alhamis tarehe 30 ilikuwa ni dhidi ya
Yes, Tabora.
Tabora.
Tabora, Hassan Mwinyi. Nadhani Betha unafahamu intensity ya kucheza na Tabora katika kiwanja cha ugenini. Tabora ambao unacheza nao Benjamin Mkapa ama Chamazi ni tofauti kabisa na Tabora ambao unacheza nao katika viwanja vya Mbigili. Hiyo ilikuwa ni tarehe 30. Tarehe 3 Simba alikuwa na mechi na Azam, ambayo baada ya yale yaliyotokea Simba mechi zikapelekwa mbele. Ulikuwa unaelewa kwa nini mwalimu kapanga lineup kwa namna ile kwenye mechi dhidi ya Nsingizini, kwa sababu alikuwa na mechi mbili tough.
Nsingizini. Tough.
Hakuwa na namna ambayo kufanya bwana, ngoja tufanye rotation, kuna watu tuwapumzishe, watunze energy, ili hawa watu ambao wametunza energy tuje kuwatumia kwenye mchezo inayofuata. Tazama kilichotokea, akajifichia kwenye kichaka hiko.
Kwenye kichaka hicho.
Haya jana,
Lakini Benjamin Mkapa ya jana
tazama jana, mimi kwangu mimi niseme kabisa ni mimi sijawahi kuzungumza chochote kile ambacho labda watu wanaweza kukipokea vibaya, lakini leo naomba niziambie kamera za PMTV, Pantev wafai, Na
Na niliona andiko lako Mkenge. Zitazame tu.
anafaa kuondolewa ikiwezekana hata huko Mali kwenyewe anapoenda Simba waenda na mwalimu mwingine. Kipindi hiki ndio nisikilize Betha, nisikilize.
Kwa muda huu uliobaki Mkenge.
Mchuzi wa mbwa unanywewa ukiwa wa moto. Mimi nisiwe mtabiri. Kama ulitazama baada Simba kuposti kikosi chao jana, tazama posti yangu niloweka.
Ulisema anachokitaka meneja atakipata. Hiyo ni kabla ya mchezo.
Hiyo ni kabla ya mchezo, isionekane tumeongea hivi labda tumekuja kujitokea sisi baada ya mchezo. Sio, umeshanielewa? Mwalimu unataka timu yako ishinde kwenye mchezo wa kwanza nyumbani, ndio timu ile kina Mutale. Mimi niseme tu kiukweli, kwa sababu ujue uzuri ligi inasimama, tunaenda kwenye AFCON, kuna miezi miwili. Simba itafute mwalimu ambaye atakaa na timu kwa miezi hii miwili, atreni na wachezaji, ili ligi ikisharejea Januari angalau kuna kitu kipya kiwepo. Mimi ngoja nikwambie kitu Betha. Haya mambo haya Yanga kuwa wanafiki.
Yanga ni weupe kama tishu, kama bahari yake ina uchafu.
Kaka, unafikiri Folz kaonewa?
Hajaonewa, anastahili.
Kuna mechi wanacheza eti Yanga Pacome yuko benchi na Max yuko benchi.
Unataka nini?
Unataka nini mwalimu? Hebu tulizane, mimi
Juma, kwa hiki ambacho amekizungumza Mkenge nimemuelewa vizuri sana kwamba yani yeye kaamua kunyooka. Bwana hapa kama ndo meneja, kama ndo kocha ndo huyu, basi watafute mbadala. Kwa tafsiri hii ni kwamba Simba sasa, kwa sababu niwekaje hii, ni vyema wakafocus na ligi au yani nguvu wanayoitumia huku bora kuliko kukosa yote, bora wakafocus na ligi kuu, kwa maana wakalitetea hata taji la ligi kuu, yasije yakatokea kama yale ya Fadlu dakika za jioni wakapoteza makombe yote.
haiweke tu. Wakaitetea kwani Simba bingwa mtetezi? Subiri kwanza, kwani Simba bingwa mtetezi?
Sasa bingwa
Ele sema ndio ukisema wakalitetea ina maana Simba ndio hicho kikombe ndani.
mtetezi ni Yanga, wakalipambania.
Yes.
Kuna kitu kimoja Betha, si ndio? Asubuhi nilikuwa naongea na Mkenge nikamwambia hapa Simba ilikuwa inazungumzwa kwamba unakuta kwenye misimu labda minne wametimua labda walimu watano, si ndio? Young Africans huo utamaduni walikuwa hawana. Na wao pia walikuwa wanajivunia kwamba ni timu ambayo inaweza ikakaa na kocha mmoja labda katika misimu miwili, si ndio? Na tumeiona ni Yanga ambayo kwenye misimu hii minne ya hivi karibuni, misimu mitatu wameweza kumaintain kuwa na walimu wawili kwa maana ya Gamondi pamoja na Professor Nabi.
Profesa Nabi.
Lakini Yanga walivyoanza kuiona pesa ya CAF ni tamu na ni pesa ni nyingi pia, wameanza kuwekeza nguvu kwenye michuano ya CAF Champions League. Na ndio maana pia hata na wao pia wakiona kuna mwalimu ambaye wanaona kwamba kwa hizi mechi ambazo tumezicheza mpaka sasa hivi ni ngumu kupenya kwenye michuano hii, labda kufika kwenye upande wa hatua fulani, viongozi wa Yanga wamekuwa wako smart sana. Yaani wanakupa mtaa, wanatafuta option nyingine. Kwa hiyo kilichopo katika haya mashindano ni hii pressure, kwa sababu mimi naamini kama Yanga wasingekuwa katika michuano ya CAF Champions League kwa msimu huu, mpaka sasa pengine tungekuwa tunazungumza Young Africans ambayo ikiwa chini ya kocha Romain Folz. Lakini Folz ameondolewa kwa sababu ya matokeo mabaya kwenye michuano ya CAF Champions League. Kwa hiyo hata kwa upande wa Simba hii pressure ambayo wanaokutana nayo, ingekuwa ni mechi za ligi, hata kwenye mechi ya jana Simba ulikuwa unampa 90% ya kuondoka na ushindi wa matokeo mazuri, lakini kutokana na michuano ya CAF Champions League unaona kabisa kwamba namna gani ambavyo wanavyo struggle.
Matokeo.
Mkenge baada ya ratiba kutoka, siku moja tulikuwa tunapiga naye story, akaniambia kwamba kwa sasa inawezekana mazungumzo mengi yasiwepo kwa sababu kila mmoja sasa hivi ana uchumi mzuri, kila mmoja focus yake ni kuhakikisha kwamba anafanya vizuri kwenye michuano ya CAF Champions League.
Michuano ya CAF.
Na kuna kitu kimoja Betha, ukikiangalia huwa zinapotoka ratiba, cha kwanza tunachokiangalia ni mechi za nyumbani. Kwenye mechi za nyumbani angalau ukusanye alama 9. Yaani fanya ufanyavyo lazima ukusanye alama 9. Ugenini kapambane, tafuta hata sare 2. Kuna possibility kubwa ukafanyaje?
Kwani mbona hili jambo lishawahi kutokea Juma? Mbona Raja hapa alikuja kuwatandika chuma tatu hapa na walianza vibaya?
Betha, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani Simba kacheza na nani? Kwa sababu hata ukimsikia Ahmed Ally anakuambia kwamba wale Petro ni hatari. Hawazungumzwi, hawana ukubwa huo, lakini wakiwa kiwanjani ni moja kati ya timu tishio.
Sasa wanatuchanganya hapo, mbona wanatuchanganya? Yanga na Simba, nani kundi la kifo?
Sababu nimesikia hata mashabiki KMZ1 nilisikia interview yake anasema kwamba ni kama watu walikuwa wanawadanganya, yani kwamba eti kundi lao jepesi, atafutwe alisema hivyo kundi jepesi. Sasa hapa kundi la kifo nani?
Sasa
Ni Yanga ama ni Simba? Sababu nikiangalia mashabiki wa Yanga wa Simba wanasema kwamba bora wangepangiwa na Waarabu wengi.
ukiangalia kima
Na hata Ahmed nimemsikia yeye akisema bora wangetoboa asubuhi, wangepangiwa na Waarabu wengi, lakini huku Waarabu ni mmoja.
wangetoboa asubuhi tu. Sasa unaielewa kauli ya Ahmed Ally, kwa nini wangepangiwa na Waarabu? Kwa sababu ukicheza na Waarabu kuna asilimia kubwa ya kupata matokeo kwenye uwanja wako wa nyumbani. Unajua kwa sababu gani? Waarabu mechi nyingi za ugenini huwa hawafunguki. Yaani Mwarabu atakupa testa ya game akiwa kwake.
Kwake
Lakini wanapokuwa huku ugenini, cha kwanza wao wana focus na pointi moja, ambao mara nyingi nadhani huwa inawaangusha kwa asilimia kubwa.
na pointi moja.
Na hata ukiangalia jana Petro, kuna namna alikuwa anabishana na Simba kwamba nyie mkifunguka na sisi tunafunguka.
Na jana Simba ilifunguka.
Yaani walikuwa wanapishana.
Imefunguka wapi bwana Betha bwana, tuko nakimbia kimbia tu bwana. Imefunguka nini pale?
Kwa hiyo tukubaliane, kundi gumu ni lipi? Kundi la kifo ni lipi? Ni la Yanga, ni la Simba? Tumeziona zote zikicheza.
Mimi ngoja nikwambie kitu. Kabla ya mchezo wa Yanga dhidi ya FAR Rabat, wala kabla ya mchezo wa Simba dhidi ya Petro, ilionekana kundi gumu ni kundi la Yanga.
Petro la Yanga Afrika,
Lakini michezo ya kwanza kwenye kila timu imeenda kubadilisha vitu. Unajua ukisikia nyuma geuka, yule wa mwisho ana no, ukisikia nyuma geuka mmepangana mstari hivi.
kushoto kulia.
Ukisikia nyuma
Wa kwanza
Nyuma
geuka,
anakuwa wa mwisho,
geuka anakuwa wa mwisho wa
wa kwanza anakuwa wa mwisho na wa mwisho anakuwa wa kwanza.
wa kwanza
Ndicho kilichotokea, kwa sababu sasa itailazimu, yani point ambazo jana Simba alizidondosha katika uwanja wa Benjamin Mkapa, itailazimu iende kazitafute katika kiwanja cha ugenini.
kwanza.
Okay, sawa, unaiona dhidi ya Stade Malien, kwa sababu Stade Malien ndiye ambaye juzi amedumbukia Tunisia ngoma sange.
Stade Malien.
Kwa unaweza ukaona kitu mzigo gani ambao Simba wanaenda kukutana nao.
Na wao wanahitaji alama 3.
Nao pia inahitaji, kwa sababu tumepata sare mechi ya ugenini, tumepata pointi 1. Tukija hapa katika mechi yetu ya pili kabla ya mapumziko kupisha AFCON, tunataka tushinde tukiwa na pointi 3, tukijumlisha na ile moja tuliopata kule tunakuwa na pointi
Pointi 4.
Pointi 4.
4. Sisi tunaenda kwenye mapumziko tukiwa tume relax. Sio umeshaelewa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo okay, sawa. Unaiona hiyo Simba wakipata. Kwa mimi nitarudi pale pale tu bwana, Pantev wa final ndakiwa aondolewe.
Hapo akishacheza na Stade, timu inayofuata.
Wanakuja Esperance de Tunis.
Dintuni ngoma bado nzito hiyo.
Na kingine Esperance de Tunis unageuka naye. Kwa sababu Esperance de Tunis watakuja hapa.
Baada hapo anaona.
Wakitoka hapa ina maana kama ndege moja, kama ndege mtajiwaje?
Tofauti.
Allahu yaalamu. Mkitoka hapo mnaenda kucheza nao tena. Sio umeshaelewa?
Kwa kama huku mliwanyanyasa.
Kwa hiyo
Mnaweza mkapanda wote ndege moja.
huenda Simba wakacheza hizi raundi mbili za kwanza, na sio raundi mbili, maana raundi ya kwanza ishamaliza. Wakacheza tena mchezo wao wa pili, wakaenda mapumziko ya ligi, wakajili kwenda kujimarisha wakiwa hawana pointi yoyote.